Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru, lakini tunawathamini sana kwa utashi huo mlionao. Sasa leo hii mnaenda kwenye wilaya za mkoa wa Dodoma ambako mtaenda kuwatibu wananchi mbalimbali walioko huko. Sisi tunategemea pia kuwepo kwenu kutaendelea kuimarisha pia afya za wananchi wa Dodoma, lakini pia kuipa serikali yetu heshima na thamani ambayo inategemewa. Tunafahamu kuwa kazi kubwa hii ambayo sisi tunasema kero yako wajibu wangu, ndio kazi au matamanio ya serikali yoyote yale, kwa wananchi wapate huduma wanazotakiwa na ili waone thamani ya serikali ya kwao. Na ndio maana sisi tulianzisha kauli mbiu hii tukitamani kila mtumishi ajue kuwa yuko pale kwa ajili ya kuondoa kero za wananchi. Kwa hiyo kwenda kwenu kutaenda kuondoa hizo kero za watu kuenda kupata huduma mbali kwa sababu ya kufuata madaktari bingwa, sababu kweli Mpwapwa kuna hospitali, labda kuna vifaa, lakini daktari kuna mahali tunakuta daktari wa mionzi hajapatikana kwa sababu nao walikuwa wachache. Sasa hivi ndio wanaanza kusoma wengi kwa sababu x-ray zimekuja kwa wingi, kwa sasa tunataka wataalamu. Sijui nani huyo, vituo vya afya vimejengewa sehemu ya operation, kwa sasa zinataka wataalamu wa dawa za usingizi ambao hatukuwa nao wengi. Kwa hiyo unakuta maeneo mengine hawana, lakini kwenda kwenu kutafanya hata zile huduma walizokuwa wazipati katika maeneo hayo waweze kuzipata. Elekeze hata wakurugenzi na wakuu wa wilaya ili wapaze sauti kwa wananchi wengi zaidi wajue uwepo wa wataalamu hawa ili waende kutumia utaalamu ambao Mheshimiwa Rais kawaleta pale watumishi hawa ambao wanatumia gharama kubwa ili waweze kufanya hiyo kazi yao na wananchi watumie fursa hiyo kikamilifu. Maana tumeambiwa kwetu watakaa siku 6 kuanzia tarehe 23 leo mpaka tarehe 28. Ni siku ambazo wananchi wakijitokeza watakuwa na mchango mkubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma.